Yombo, nimekuita hapa nataka tupange ratiba ya mazishi. Mazishi ya nani tena? Sho, hebu acha dharau. Ina maana hujui kama tumefiwa. Tumefiwa na nani wakati we mbwa wako kafa jana usiku? Kumbe unalijua hilo. Sasa mimi nimekuita hapa tupange mazishi ya mbwa wangu. Alafu yule sio mbwa, yule ni mlinzi. Ile ni mbegu ya German Shepherd. Sio mbwa koo kama mbwa wengine. Kwa hiyo kifo chake ni kifo kizito, yatakiwa azikwe kama legend. Pesa sipo. Yaani mpaka Yesu arudi nitakuwa ishaona mengi. Kwa hiyo wataka kufanya nanili mazishi ya mbwa wako? Yale sio mazishi, ni sherehe ya mwisho. Mtu akishakufa hii ni sherehe ya mwisho. Sasa nisikilize kwa makini eh. Mazishi tutaenda kuzikia Masaki, alafu tutaagia kwa Mkapa. Yaani mbwa akaagiwe kwenye uwanja wa Mkapa? Alafu nimekwambia usimuite mbwa, ni mlinzi. Iwe ni mlinzi. Alafu unashangaa nini kuagiwa kwa Mkapa? Wakati nilitaka tukaagie Uingereza, lakini nikaona kuna msiba wa Malkia Elizabeth, wanaweza wakakosa watu. Watu wote wakaishia kwa mbwa wangu. Ndio maana ratiba nikaifanyia Tanzania. Kwa hiyo ratiba ipo kama ifuatavyo. Wakati watu wanaaga, wanamwaga mbwa wangu, namtaka Zuchu aendelee kutumbuiza. Najua watu watakuwa wengi, lakini kuaga itakuwa ni mwisho mara moja. Naangalia mara moja unapita. Basi we ni mzima kweli? Mind inafanya kazi vizuri. Mind yako it is rechargeable. Ebu jiheshimu, jiheshimu. Mimi msomi, siwezi kuwa na akili mbovu. Naongea na maanisha. Na wataanza kuaga watu maarufu, viongozi wa serikali. Kutakuwa kuna waziri wa kilimo wa Korea, atakuwepo mbunge wa jimbo la Shanwei China, atakuwepo ambassador wa Nigeria, atakuwepo pia huyo. Na alafu nataka bendi ya Twanga Pepeta. Yaani je, kuna watu wana sifa? Alafu nilitaka kusahau, mbwa wangu alikuwa apende kubwekea wanawake. Kwa hiyo tafuta Kigoma na wadada washonee vijora pambe kwa ajili ya kusindikiza msiba mpaka Masaki kwenda kuzika. Sasa unaenda kujaza watu kwa Mkapa, watakula polisi. Asho. Kuhusiana swala la vyakula, so swala la ukapo napiga kelele. Nimeshaagiza wapishi, mmoja ni Mswitzerland, mmoja anatoka Canada, mwingine anatoka Mexico na mwingine anatokea South Africa. Hawa ni kwa ajili ya kupika tu, kwa ajili ya kupika, na mwonjaji anatokea Nigeria, Abuja, ni kwa ajili ya kuonja tu chakula kisiwe na sumu, watu wakala. Yaani hapa kafa mbwa, siku akifa mazishi atafanyikia juu ya mbingu.